Naitwa Mary Shoaibu Omari, nimetokea Arusha.
Umetoka Arusha.
Amen.
Aha.
Mwaka jana nilikuja katika madhabahu hii nikiwa na shida ya kutafuta mtoto kwa miaka 11.
Ulikuja bata?
Sijapata mtoto kwa muda wa miaka 11.
11.
Ndio.
Ndio.
Nikaja hapa nikahudhuria ibada ya kukanyaga mafuta na tukawekewa mkono na mtume. Nikarudi nyumbani kwa imani.
Ulikuja hapa mwezi gani?
Nilikuja hapa mwezi wa 3 mwaka jana.
Aha.
Tukashiriki ibada ya kukanyaga mafuta na mtume akatuwekea mafuta, akatuwekea mikono.
Nikakuwekea mkono.
Ndio.
Uliandika nini?
Niliandika nipate mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Ndio.
Ndio.
Nikarudi nyumbani kwa imani, nikaendelea kufuatilia maombezi na makongamano kupitia Idea Radio.
Aha.
Majira kama haya nikawa nimepokea, nikapata mtoto wa kiume ambaye ni huyu hapa.
Majira kama haya yale.
Ndio.
Umezaa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili mwishoni. Na
Pigia Yesu makofi. Alikuja mwezi wa ngapi? Wangapi? Amepata mtoto mwezi wa ngapi?
mwishoni.
Mwezi wa pili mwishoni.
Ndio.
Na wakati umeandika nataka mtoto, nilipita niliweka tu mkono.
Ndio. Uliweka tu mkono.
Nani mtenda miujiza?
Ni Yesu. Ndio.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Hebu waambie watu ulivyofurahi.
Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu nilihangaika kwa muda mrefu, Miaka 11.
Miaka mingapi umesema? Unatafuta mtoto.
Ndio,
Kwa waganga ulienda?
nilienda hospitali wakajaribu kuniangalia lakini wakasema sina shida. Nikaenda kwa waganga lakini sikufanikiwa. Nikawa natumia.
Aliyekwambia uje hapa ni nani?
Nilijua habari za hapa kupitia ndugu yake na shemeji yangu alikuja kunitembelea, alikuwa anapenda kusikiliza Idea Radio. Sasa akawa anasikiliza, lakini mimi nilikuwa nasikia vibaya sana akiisikiliza.
Akifungua unasikia vibaya.
Nasikia kelele kali kwenye masikio. Nikamwambia kwa nini unapenda kusikiliza hii redio? Lakini akawa yeye anacheka tu.
Yaani wewe ukisikia mwenzako anasikia vizuri, wewe unasikia kelele.
Nasikia kelele sana inaniumiza masikioni.
Aha.
Baadaye kadri alivyokuwa anaendelea kusikiliza na mimi nikaendelea kuvutiwa. Nikaanza kusikiliza shuhuda, nikaamini, nikaona kumbe mambo haya yanawezekana.
Aha.
Ndio nikaanza kufuatilia na mimi ndio Mungu Nikapata nafasi ya kuweza kuja.
Ukaamua kuja. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Yaani alikuwa anasikia kelele, kumbe anaharibu muujiza wake mwenyewe. Kumbe anajichelewesha.
She was delaying herself.
Unajua wakati mwingine mapepo yakitaka usipokee yanakufanya unakereka na hiyo sauti.
Sometimes demons, when they don't want you to They make you irritated with their voice.
Lakini atake asitake ataachia maisha yake.
But whether they